Nzuri. Na leo asubuhi nilibashiri, kuna kitu nilisema katika runinga ya TV47 na ilitimia.
Kwenye Monday Blitz kwamba
Nilisema kwamba Charles Okere atafutwa kazi na haikuchukua zaidi ya masaa 5-6 hivi.
Akaondoka.
Ninaona ni kama hayupo tena.
He's been living on borrowed time. Na ungeona tu hata mechi ikiisha akipiga magoti na Biblia, unajua mambo si mazuri. Na wewe ka weekend kalikuwaje?
Ndio.
Maanake umezungumzia masuala ya Keses.
Kalikuwa nyororo kabisa. Nilikuwa ile sehemu pale, sehemu inajulikana kama Lobo Village.
Ulikuwa Eldoret?
Tulikuwa pale tunapiga shughuli ya Sirikwa Classic Cross Country. Ilikuwa nzuri kabisa. Tuliweza kutangamana na baadhi ya wale wanariadha tajika, wale wanaochipuka na pia wale ambao walikuwa wanafanya shughuli zao kitambo. So mambo alikuwa shwari kabisa na tuliweza kuwa accommodated fantastically. Ndio maana tumeona leo nimekuja kidogo nimechelewa sababu airport ilikuwa imefungwa kidogo, ikabidi nimekuja na chopper.
Aha. Kweli tulizungumza nawe jana wakati wa mikiki ya spoti.
Yes.
Ukatuelezea sherehe mlizokuwa nazo na rafiki yangu Hussein, hajambo, Ibrahim Hussein.
Ako fiti kabisa. Ile sehemu ya Lobo Village ameweza kuitengeza kimaarufu kabisa.
Ni miaka kama 4 hivi nimepita pale, akanunulia mbuzi pale kwake.
Bas.
Kulikuwa na tafrija kubwa, nafikiri ilikuwa inaelekea msimu wa kumaliza mwaka Disemba hivi.
Sisi pia tulifurahi katika ile hospitality aliyotupatia sisi wanahabari.
Nimesema hivyo makusudi Lobo kwa Ibrahim Hussein Arocho, manake najua yule bwana one ni mkarimu na tu anajua huwa tuko watatu.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo usijaribu kucheza na sisi wewe, usicheze na sisi.
Mimi ndio mwenye kureceive.
Na Arocho, kabla tujaanza kipindi, tulikuwa tumesubiri sana FIFA kutoa uamuzi. Unakumbuka ile Nigeria na DR?
Ndio.
Leo nilikuwa nafikiri wangetoa uamuzi, mpaka sasa sijapata feedback. Unakumbuka Nigeria ilishtaki DR baada ya kutolewa matuta ya penalti wakidai kwamba DR Congo ilikuwa na wachezaji ambao wana uraia wa mataifa mengine na kama kina Wan Bissaka, unakumbuka? Kwa tumesubiri sana hizo habari mpaka leo
Hajatoa bado.
Mimi kwa mtizamo wangu hapo hakuna kesi.
wasahau.
Hakuna kesi kwa sababu kama waliweza kucheza, unajua kabla ya mechi wachezaji hukaguliwa na kila mchezaji huwa ana, unajua it's a system.
Wagange ajayo.
Siku hizi sio zamani tu ati unatoa nani passport yako. Siku hizi kuna system.
Na Arocho, ndio maana zamani kesi zilikuwa nyingi sana. Mechi inaisha unasikia ineligible player.
Yes, so siku hizi kuna system.
Yes.
Jina yako inawekwa kwenye system, na ikiwa labda umesajiliwa katika nchi nyingine,
Itaonesha rejected.
Red alert.
inatema jina lako. Nakumbuka kuna mechi fulani nimeenda Harambee Stars wakicheza na Comoros. Mechi hiyo ilileta shida, maanake kuna mchezaji jina lake lilikuwa linawekwa inamwagika.
Unakumbuka?
Sababu yake ni kwamba aliiba. Huyu mchezaji alicheza under age ya Kenya, umri ni huu.
Alafu
Sasa hili jina ni hili hili, lakini sasa umri ikiwekwa Fred Arocho inatema.
lakini hapa
Hapana, hapana. So sidhani kama wataweza hiyo kesi itaenda popote, manake system iko wazi.
iko wazi. Nitarudi kwako lakini nianze na mjomba, manake he has a soft spot for Tusker. Huyu Charles Okere, ni lini ulijua huyu bwana ataondoka?
Ile siku alipiga magoti pale Kasarani Annex. Wakati kuna Mkuzo Okere alipiga magoti pale wakati kulikuwa na, alikuwa anaomba sana timu yake iweze kupata bao na niko yale ndio
Huyu ni mkufunzi wa Tusker. Na siku hiyo alikuwa amepata ushindi. Nakumbuka alilia haswa.
akapiga magoti pale, nikajua hapa huyu jamaa his days are numbered.
Siku alipiga sare.
Oh,
Ilikuwa ile mechi ya
Napiga sare.
alikuwa draw, correct.
Shabana. Ilikuwa ile mechi ya Shabana.
Pale Annex akapiga magoti hapo, nikajua huyu jamaa is living on borrowed time, venye umesema.
Akipiga sala.
In fact nilikuwa uwanjani. Tusker walisawazisha, sio?
Yes, kusawazisha, na akaenda pale akasikia vizuri akafurahi, lakini of course the writing was already on the wall for the coach wa Charles Okere. Hata nilikuwa na mmoja yule wale alikuwa anafanya ndani ya communication department ya Tusker kitambo, akaniambia kwamba they are basically already in the process of actually securing coach mwingine. Kwa hivyo yale yaliyofanyika jana leo kupitia ile prediction ya Fred Arocho asubuhi katika Monday Blitz TV47, bas.
Imetokea. Na Arocho, ukiangalia mimi huyu bwana anasema hii draw ya Shabana na Tusker. Mimi nikwambie ukweli, nilijua msimu jana ulivyomalizika hatoanza.
Ndio.
Hatoanza na Tusker msimu huu. Lakini wakamwacha akaanza nao. Manake Tusker imekuwa kama Nottingham Forest.
Wajua wenzangu, mimi nitatoa kiboko. Na hii kiboko inaenda kwa uongozi wa Tusker FC. Shida ya Tusker FC sio kocha.
Wamemtoa Matano, wamembadilisha Okere, huyu mzungu atakuja pia.
Unakumbuka nimekuambia Nottingham Forest imeweka historia msimu mmoja makocha
Makocha kibao. Na shida kubwa ya Tusker kwa mtizamo wangu ni they need somebody ambaye anaelewa culture ya Tusker. Wajua zamani Tusker ilikuwa inachukua the best. Edward Karanja anatoka FC Leopards.
Zama za kina Ghost Mulee, kina Kimanzi,
Edward Karanja, top money, top dollar, anaenda Tusker. Mchezaji kama Musa Otieno anatoka FC Leopards, top player Tusker. Ushaona? Patrick Nachok anatoka Rivatex, top player, anaenda wapi? Tusker. So Tusker ilikuwa ni timu kwa sababu ya ile senti wako nayo, walikuwa ni timu ambayo inaweza mnunua yeyote yule, lakini kwa sasa Tusker imekuwa timu ya kawaida.
Na nachokisema Arocho hapo hapo kwa Tusker tukimalizia, tetesi pia zimejitokeza wale watakaochukua hiyo nafasi. Anavyosema kweli wakati huo Gor Mahia, AFC Leopards, Kenya Breweries wakati huo
Kenya Breweries,
Ndio.
nakumbuka kina Namudeche, kina Onyera, kina
KBL, yes. Yes.
Sholei,
Motego. Bwana, Tusker na siku hizi inapigwa tu left right center.
yani namna gani?
Imekuwa average.
Venye mnasema of course uongozi pia na hii tukiangazia pia zile shida ambazo Nairobi United pia inapitia. You have everything intact. Yani kila kitu iko sawa. Mko na hela, mko na goodwill, kila mtu lakini kuna shida zinatokea. Na venye anasema kwamba uongozi, the management pale Tusker kuna shida tu venye Arocho amesema. Lakini pia tukiangalia venye zile shida ambazo zinatokea kwa technical bench, it's all connected. Si peke yake tu kwa management. Utapata kwamba kuna mtu kwenye technical bench na pia management na pia wale ambao ma board of directors, there is a disconnect in that whole hierarchy of leadership.
Ni mengi mbaya hutaki kuyasema kuhusiana na Tusker, maana you have cha mundu rafiki yako mkubwa.
A vested interest.
Conflict of interest.
Unajua mimi chairman ni rafiki yangu, lakini chairman can do well in golf, chairman can do well in rally na raga, lakini mimi kwa mtizamo wangu chairman wa Tusker na mpira kuna vitu ambavyo haelewi.
Conflict of interest. Rally in rally. Yeah. Where they meet in golf with this guy.
Mimi nimetoa suluhu, tufuatilie ile philosophy ya Tusker, kufuata na ile heritage na history ya Tusker. Let the former players, Paul Onyera, Edward Karanja, Sami Sholei, Jacob Ghost Mulee, hao ndio wanaelewa hii Tusker na waweze kuirani team. Lakini kuleta mtu ambaye kazi yake nyingi ni PR, watakuwa wanafungwa tu.
Haiwezi. Na si Tusker tu, ni timu nyingi sana ukiangalia katika ligi yetu, ukienda kwenye Bandari uangalie hamna hamna, ndo yale yale tunayazungumzia. We wish Tusker all the best. Wanashikilia nafasi ya 9, alama 28, na weekend wanacheza na nani?
Hey.
Tore Bobe.
Kama kawaida.
Tore Bobe.
Si ni mzungu?
Itakuwa kichapo.
Tore Bobe.
Ngoja bwana.
Tore Bobe.
Hiyo mechi itakuwa wapi?
Estadio Edela AGC.
Hizo ni tatu, alama zetu tatu. Unajua kuna sasa hivi leo wamechanganyikiwa.
Power.
Tunawapiga watu wa Tore.
Alafu the new coach akasema aseme I was studying my player.
Wapi? Watu wa Bosongo, kweni tayari. Tusker wanakuja.
Mvinyo.
Hawa tunapiga with the surety of the same amount.
Na Arocho pia nimwambie it can turn out to be the other way round.
Bwana.
Results.
Wajua coach mgeni na vijana wapya.
No. Tufanye hivi. Nitakuwa na kuiba kama nitabeti na wewe. Ati Shabana ifungwe na Tusker? Bwana we. Wale tunawapiga tatu kabla huyo mzungu asikie upepo ya Kisii, tushamkula tatu.
Wajua anaweza kuwa ni mgeni, mtu amekuja Kenya. Ameingia leo, labda anatusikiliza Radio 47 na anatizama TV47. Labda ametoka nchi ya Russia na anatizama. Akimsikia Rocho anavyozungumzia Shabana atafikiri
Nafikiria hao ndio Man U.
ni timu inacheza Moscow.
No, there's only one Shabana. Sisi tu, wacha nikwambie kauleni with a lot of confidence.
One sha.
Kama mechi inayofuata ya Tusker ni ya Shabana,
Bwana.
Hiyo ni given.
kuwa sure. Nani juzi nani tumemfunga? Tumepiga mtu ni kama tulikuwa tunaua.
Hata sikumbuki mlicheza.
Posta, kawaida. Posta Rangers alikula.
Walipeleka Tusker huko Wanguru Mwea. Huko Mwea Wanguru. Wanguru huko Mwea, uwanja
Kwa mchele.
Sikiza bwana.
umekaa hivi.
Posta Rangers ndio walitupeleka huko Wanguru.
Wanguru uwanja umekaa.
Mimi
Na unajua Posta amezoea tikitaka.
Posta hiyo mechi hata ikachezwa mbinguni bado tunawafunga.
Lakini jamaa unasema, sijui kwa nini unasema Wanguru Stadium uwanja umelala. Waacha kusema uwanja umeng'ara. Mimi nimekuwa Wanguru. Unasema umelala upande gani uwanja?
Kwa mujibu
Wanguru uko sawa.
Kwani ni mchele umemwaga? Pale ni flat bwana, tunapana mchele kule.
ngoja, duru za kuaminika. Sio mimi, duru za kuaminika. Umekuwa huko?
Wanguru nimekuwa kule wakati yule mbunge anajulikana kama memsahau, huyu mbunge Mainge, Mary Mainge Michezo yake ile ya kandanda kutoka kule grassroots, sana sana mechi zake finali, semifinali zafanyika pale Wang'uru International Stadium.
No, that was then.
Hapana, nimekuwa kule majuzi mzee. Kwa unafikia mimi
Wajua Arocho, hivi viwanja vyetu ukimaliza mwezi tu bila maintenance.
Mambo yamebadilika.
Uliona Kasarani juzi.
Wewe ukuona Kasarani. Lakini umesema ati Tusker wanatupeleka Wang'uru. Ni mechi ya Shabana.
Shabana, kwa hiyo ni Gusii.
Shabana. Ya, hiyo kwenye de Lagoon.
Gusii.
Haya, Gor Mahia wamewasha taa kwa Landa.